Andogo ukabila ba.
Asante sana Mr. Speaker. Omosh Jakababa, 1 hour. Kitu ya kwanza leo sasa hivi venye tunaongea, Rigathi Gachagua ako hospitali. Unajua Rigathi Gachagua alikuwa amechukua hii kitu kama ni kitu tu normal. Ruto alikuwa anambia utaenda, akachukua kama ni jokes. Jana Aggrey Orengo aliingia na evidence ya Rigathi Gachagua trela mbili. Rigathi Gachagua akaona naweza enda ama siwezi enda. Akakuja saa 3 asubuhi, akatoka saa 5 usiku. Leo amekuja mapema saa 3 amekaa chini kidogo, Orengo akaingia. Jana aliingia na trela ngapi? Mbili. Leo ameingia na 4. Rigathi Gachagua akaona hii kitu ni serious. Wakapewa 1 hour ile yangu, waende wakule kitu warudi. Kwa Kisungu inasema ghafla bin vu.
Kiswahili hapa. Rudia hapo, rudia hapo. Methali.
Mr.
Ghafla bilguu.
Ghafla bin vu bin gu.
Bilguu.
Asante sana Mr. Speaker.
Twende, twende, twende.
So Mr. Speaker,
Endelea.
Gachagua akapelekwa hospitali. Ni uongo. Gachagua sio mgonjwa. Huyu jamaa sio mgonjwa. Ningeambiwa Gachagua amefura miguu, hawezi tembea, ningesema ni ukweli. Lakini kifua, ana jacket. Ati Rigathi Gachagua anaumwa na kifua, hawezi kuja kwa Senate, ana jacket ya kuvaa kuja. Mimi ningeambia Rigathi Gachagua ana hara, ningesema basi muharo ni mbaya mahali kuna watu, lakini kifua tu, avae jacket akuje. Na jua vizuri hakuenda, hakupelekwa hospitali, alienda. Yeye mwenyewe alienda hospitali, alienda hospitali akitembea. Ati mimi ni mgonjwa nimekuja. Na daktari ya Rigathi Gachagua, tunataka ukweli. Tumeambiwa ule sura mzuri. Ule sura mzuri anaitwa nani? Ule wa Gachagua sura mzuri. Oh, Paul Muite. Paul Muite amesema hadi Tuesday. Na sisi kama Wakenya tunaona Tuesday ni mbali. Iende Saturday ama Sunday. Tunataka by Tuesday tukuwe na deputy president mpya. Gachagua hakujua vizuri ataenda. Na huyu Gachagua huyu mmoja ndiye alienda akatusi wabunge, akatusi Senate, akatusi maloya. Sahani ilimsaidia akapupu ndani. Hadi sasa anaenda asaidiwe. Naambia hapa Jacaranda free. Upende usipende, Gachagua ugonje usigonjeke, unaenda nyumbani. Unaenda. Na mimi kama mmoja kababa 1 hour. Kuna watu watatu wamepeleka Gachagua nyumbani. Kwanza wacha nifurahie kama niko mtu wa Siaya. Wacha nifurahie kama mtu wa Siaya. Juu wakili watatu Siaya. James Aggrey Orengo Siaya. Otiende Amollo Siaya. Gumbo Siaya. Gachagua unaenda. Unaenda.
Watu wa Siaya wanampeleka huko.
So wenye wanakupeleka nyumbani ni watu wa Siaya. Raila anatoka wapi? Siaya.
Na uongeze mtusi hapo.
Mutuse ni mtu bora kushinda kila mtu. Usiwe niambie mambo ya Mutuse, sijui Mutuse. Jana amebeba vitu zake amepeleka. Anauliza swali, hey, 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 hey. Hata leo amekuwa, leo Mutuse leo amekuwa strong kidogo. So mimi ningependa kuambia wale wenye wanasema airport isiuzwe. Naambia hapa ni kwa Jacaranda. William Samoei Ruto, kitu usijaribu kuguza Nairobi ni country bus
Hapo hapo sasa, rudia, hatujasikia.
peke yake. William Samoei Ruto, gusa JKIA, lakini usijaribu kuuza country bus ya Nairobi. Ni ukweli au si ukweli?
Kweli.
Ukiuliza saa hii kati ya country bus na airport gani uzwe? Airport uzwe, country bus baki. Juu vijana wengi wako wapi? Pale country bus. Wanakungoja kwa gari, unaenda wapi? Sana sana ni watu wa Kakamega. Unaenda wapi? Kakamega. Ndio hii gari. Mr. Speaker, unataka kuniambia unaweza enda airport, mtu amekuja na gari yake, umshike mkono, umwambie ati enda na ile ndege?
Huwezi.
Huwezi. Lakini pale country bus umetoka, hakuna mahali hujui mahali unaenda, unaambia oh, wewe unaenda wapi? Naenda Kakamega. Kuja panda hii gari,
Panda Bukine.
panda Climax. Climax inapeleka direct hadi kwenyu. So nikimalizia Mr. Speaker, Honorable Rigathi Gachagua, tulikupenda zaidi, tulikupenda, lakini sasa hivi hatukupendi. Na Rigathi Gachagua, watu wanakudanganya, hata wale ambao wanapiga kelele hapa ati Gachagua must stay. Mahali huko sahi, si wewe ni mgonjwa, mahali huko ujifanye umekufa na urudi kesho. Utaona wale walikuwa wanasema ati Gachagua must stay ndio watapiga makofi, wakupendi. So mambo ya ukabila, wewe ndio ulikuwa master ya mambo ya ukabila. Ukasema ulali. Raila akiongea na Ruto,
Maleso wote.
Rigathi Gachagua lali, lakini nataka sasa lale. Alikuwa anasema anaamka saa 11 asubuhi ako State House kwenda kuchungulia Raila Amolo Odinga. Akienda Germany anaenda macho moja, anaacha macho moja Kenya, ikiangalia Raila Amolo Odinga. Yeye mwenyewe alisema na mdomo yake alali. Baba na Ruto akasikia. Sasa nataka ulale, usikuwe na stress yoyote. So mimi naongea bila uoga, Mr. Speaker, Rigathi Gachagua sio mgonjwa, anatupima akili.
Ingia, ingia. Asante sana.